E bwana, mambo vipi? Leo nimemtembelea mdau wa soka. Kuna mambo mengi sana ambayo sasa hivi yanazungumzwa kwenye media tofauti tofauti kuhusiana na walimu wa klabu ya soka ya Yanga kushikana mashati, kutiana vitasa kwenye mazoezi pale Avic Town. Leo ninaye mdau wa soka, yeye ana vitu vingi na siri nzito kwelikweli za ndani leo zinatokea hapa. Ah, ndugu yangu, mambo vipi?
Safi kaka, vipi?
Poa kama kawaida.
Ah, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda kabisa.
Alhamdulillah tunapambana, maisha yanaenda.
Watu wanasema Avic Town iligeuka kuwa ulingo kuchezeshiana vitasa.
Ni kweli bro, ni kweli watu jana wameshikana mazoezini, wametaka kupigana jana mazoezini. Yaani kama angekuwa wako wenyewe tu, wako wenyewe wawili tu. Ah, ilikuwa ungesikia mtu ana manundu, kachapa suka, mtu anapelekwa Muhimbili. Lakini bahati nzuri watu wakashikashika pale kwa muamua nini kidogo angalau ikasaidia. Lakini tunashangaa sisi kila bado tunasema ikipita siku tatu nne tutaona mtandaoni yale mambo. Na siku sio nyingi tutaona vitu vingine vinaendelea. Yeah, ila kwa kweli klabu ya Yanga sasa hivi hakupo sawa.
Hakupo
Hakupo sawa. Kuna fukuta. Kuna fukuta sasa hivi tunaanza kuona moshi kidogo kidogo, moshi unapanda. Lakini siku sio nyingi tutaona moto unawaka kweli kweli Yanga.
Nimeelekezwa kwako, nimeambiwa wewe ni mtu ambaye umeshuhudia tukio hilo ambalo lilikuwa linaendelea. Ilikuwaje mpaka hizo ngumi zinatokea, walimu wanafanya hivyo vyote? Kuna nini ambacho kilisababisha yote?
Ah, kiukweli yani sina uhakika sana, lakini inavyosemekana wanagombania, kuna unajua kuna mwalimu ana wachezaji ambao wametoka nchi moja. Ndio yeye anang'ania kwa nini wale hawachezeshwi.
Nazungumzia huyu wa jirani yetu hapa Burundi.
Huyu wa jirani yetu, tunaongea wa jirani yetu. Mbona kwa nini hawachezeshwi wao wamba? Lakini ukiangalia kwenye kosi kama wana umuhimu, kama kwa mfano ukiangalia ile mechi ya Sudan ile ya Al Ahly, kuna mwamba pale, kuna pasi zake ziko nakosekanika pale. Laiti angekuwepo yeye, kuna pasi kuna piga zinaonekana. Mechi zake za nyingi zinakuwa zinaonekana ni jamaa anapambanaje, anajua kupiga pasi. Japo vitu vingine hana, lakini kwenye pasi jamaa iko vizuri. Yaani shida kubwa ni hiyo, kugombea mchezaji. Kwa nini mchezaji hachezi?
Kwani yani ni wangapi ambao wako Yanga? Bigirimana.
Bigirimana yupo.
Kwa hiyo Bigirimana ndo alitakiwa acheze kwenye hiyo mechi.
Ah, mimi sijasema hivyo, ila kwamba inaonekana ugomvi ni huo. Kwamba watu wametoa sababu za msingi ni zipi, kwa nini mwamba hajacheza? Lakini sasa mwalimu anachozungusha akisemi nini nini. Huku na huku watu wameshikana. Kiukweli Yanga hakupo sawa. Kiukweli sasa hivi Yanga hakupo sawa, ni kwamba kama kweli viongozi wa Yanga wana ili swala wakae chini walimalize, lakini unakoendea sio kuzuri. Timu ina mastaa wengi ile timu. Kila mtu ni star kwenye timu. Juzi pale wewe umeangalia mpira ule wa Hilali na Yanga, umeangalia mpira. Morrison pale aligombana na Shabani Juma, uliona kwenye foul ile. Morrison alichezewa foul Morrison yeye, na ile mpira ni kwenye mguu wake, akataka apige mpira yeye pale, akaja akasukumwa, kuna mtu mpira ukaanza mtu mwingine ukapiga shuti ukababatiza tu. Morrison akamind nani pale, akaja akamsema Aucho badilika si nini. Kiukweli Yanga hakupo sawa. Umesikia kama leo Morrison kafuta nani za Yanga kafuta kwenye mtandao. Yaani vitu vinaendelea vinaenda kwa vikubwa. Unajua Yanga wajitathmini. Wanakwendea ile engineer alikuwa anasema yeye ni mtu wa mpira. Akae atulie, aitulize timu. Asije akawa amekuja Yanga pale kwa sababu tu kuna vitu vyake, kuna vitu kuiacha klabu. Atulie, aiweke klabu ilishatulia, atulie, aende nao klabu. Leo hii Yanga mimi nakwambia bro, hifadhi maneno yangu haya. Ikifika Disemba Yanga kuna wachezaji kibao watakuwa wanadai mishahara Yanga.
Kivipi? Na kati Yanga ina hela, Yanga inamilikiwa na bosi mkubwa Ghalib.
Ana nini Ghalib, anauza nini?
Si wachezaji wanakula mishahara mikubwa na Wakina Morrison, wakina Bigirimana wanakula hela nyingi pale.
Mishahara mikubwa ipi? Yanga walisajili, mimi sasa nataka nikwambie. Yanga walisajili timu kwa ajili ya uchaguzi. Yaani yule rais ambaye kaingia madarakani alikuwa anataka yeye kupita bila kipingamizi. Kwamba kuwalaghai watu, ndio akasajili wachezaji wengi ambao wamekuwa wakubwa kwenye klabu, wamekuwa wakubwa mpaka wenyewe wanawashinda wachezaji. Morrison akatiko Simba. Ule msimu anatoka Yanga kuja Simba alikataa mshahara wa Yanga milioni 12.
Alikataa.
Alikataa Yanga kipindi kile. Akaja Simba akala milioni 14 na point 14 15 akalipa kwa mwezi. Ameenda Yanga so chini ya mshahara kwa Morrison ni milioni 17 18. Yanga wachezaji wengi wa mishahara mikubwa. Sasa hivi klabu haina uwezo huo wa kumanage kulipa mishahara hiyo. Ni uongo bro.
Lakini Yanga si wana wadhamini wengi, kasi kwa wanaingia madili watashindwa vipi kuwalipa mishahara?
Mimi nakwambia
kila siku wanaingia vijana wanapata kazi mbalimbali pale, mara wamechukuliwa wasema Zeka, wachezaji wanachukuliwa wanatolewa Berkane wanaletwa kina Kisinda, wamechukuliwa wachezaji ambao kuchezea sijui Newcastle huko wameletwa. Kwa nini haina Yanga na haina fedha Na wakati wanachukua wachezaji sehemu yoyote wanayoitaka wao.
Unajua kwenye maisha kila mtu inabidi awe na njia yake. Kukopi so dhambi, lakini uangalie kuna vitu vya kukopi. Kwa mfano Yanga kupata tabu kina Ally Kamwe, sijui akina Privandinho, wanaangalia wanatafuta watu kufika stage ambayo imefika Simba. Kwa mfano Simba leo ukiingia kila mwezi Afrika, Simba inakuwa klabu ya kwanza kwenye mtandao, imeuza Simba sana, labda wameangaliwa na watu milioni 3, milioni 6, lazima waongoze Simba. Yanga wanatafuta kufika huko, lakini sasa hawana malengo ya kufika huko, yani wana kurupuka kurupuka. Unajua kuna wakati Yanga walikuwa wanatamani kuivuta Simba shati ili mradi wao wafike walipofika Simba. Baadaye watoe mguu wafuate walipo Simba, wanataka wavute Simba shati ili wao wawe sawa na Simba. Hicho kitu anachokosea Yanga. Vitu vingi sana vimetokea. Umeona kuna wakati Simba walikuwa na CEO, wakamchukua, wakesho wakamchukua CEO wa Simba watafanikiwa Yanga. Lakini ikaja kuwa ni tofauti. Msemaji alikuwa Simba, wakamchukua wao wakasema akija Yanga watafanikiwa. Ilikuwa ni tofauti. Simba wana kauli zao kwamba bana sisi tunachofanya tunafanya kitu fulani. Msemaji hata akisema kwa mfano hata kipindi kile anaongea Haji Manara kwamba Simba kwa Mkapa hatoki mtu, walikuwa wanamaanisha kwamba viongozi na benchi la ufundi wamesema nguvu ni moja wote. Sio kwamba kaongea maneno yao Haji Manara afu imeishia hapo. Haji Manara kaongea, bosi kaeka nguvu na wachezaji nao wanaweka nguvu uwanjani. Sio kwamba ukisema tu kwamba nyie iwe mvua iwe jua na utashinda. Hapana bro. Lazima muwe na, yani ukisikia timu weki ni timu nzima, zile sio ngumi kwamba angalau mtu mmoja apigane afanye nini, hamna. Inabidi muwe mnapigana wote. Lakini sio kwa huyu yuko huku, yupo kule, yupo kule, amwendi. Yaani ni ngumu. Wewe angalia tu ameingia kiongozi mpya, watu kibao wameondoka. Yanga kina nani wale kina Hassan Bumbuli wameondoka. Kwa hiyo kuna vitu, kuna mtu anataka atengeneze vitu vyake yeye binafsi peke yake. Ile ni timu, huwezi kwenda peke yako, ni uongo. Kubali kuna vitu vingine upigwe sawa, huwezi kusema usajili wewe, timu uende nayo wewe, kila kitu fanye wewe, kitu fanye wewe, ni uongo. Wapi watu ambao wanajua mpira, huyu anajua mpira mweke kwenye mpira, huyu anajua mambo ya media kwenye media, kila mtu afanye kazi yake. Lakini sasa
Unataka useme kwamba kuna vitu vingi vya mchongo ambavyo vinaendelea ndani ya klabu.
Of course ukiangalia na sote ukiwa muongo huwezi kufika mbali. Yaani ukiwa muongo utaenda, yani huwezi ukaongopea watu kila siku, ni uongo. Utaenda kwa siku uongo wako utafeli. Kuna wakati nani bosi wa Simba alisema kwamba kile sana. Juzi ya jamaa vingi madarakani alisema nini jamaa vingi madarakani? Bado Simba na Yanga hazilipi kihivyo. Yaani kinachotoka na yani kinachoingia na anachokitumia ni tofauti. Yaani kuna watu wanafanya kwa sababu tu for fun. Kwamba mimi natoa hapa nayaweka ili mradi maisha yaendelee. Lakini unataka tu kwamba kiukweli kabisa kwamba hivi na hivi nalipa, ni uongo, sio kweli bro. Sio kweli kabisa. Bado Simba na Yanga hajafika kulipa. Yaani Bado kufikia kulipa.
Bado hajafika kulipa.
Na uongozi wa Yanga ujiangalie, uongozi mpya wa Yanga ujiangalie. Michongo iko mingi sana pale Yanga. Unakumbuka nani alisema nani watu wamtukana sana nani, wamtukana sana nani huyu Msola. Bwana yeye jamaa yupo tu kimya, kwa matusi hata alikubali, lakini akasema mimi sisemi kitu sababu nikisema kama kuna kitu ndakuwa nimekiharibu. Kakuachieni na nyie muone. Lakini hata miezi sita hatuna miezi sita sijui mwaka hatujafika kwa jamaa. Yaani hatuwezi, unajua kuna vitu vingi tofauti, unajua kuna vitu vingi tofauti. Bro, wale wafanya biashara wanauza biashara zao ziende. Kwa hiyo bado hawana ile kuitoa klabu, kuipa kila kitu klabu, kwa afu hawasipate kitu. Ni uongo. Wale wapo kibiashara. Wamekuja pale kukuza brand yao, brand yao ikifika sasa imekuwa brand yao, nadhani mambo Yanga wanaweza wakaachana nayo. Yaani ukitafuta hata vizuri kumtafuta Ghalibu kusema mshabiki wa Yanga, mimi sijui kama ni kweli. Sina uhakika na hilo bro. Yaani ukitafuta kabisa, ukitafuta before kama hajadhamini Yanga, useme kwa mshabiki wa Yanga, mimi niko pale nite mbwa. Kama kweli Ghalibu ni mshabiki wa Yanga, kabla hajadhamini, kama hajadhamini Yanga, alikuwa mshabiki wa Yanga, niko pale nite mbwa.
Kwa kuniambie bosi mwenyewe atakuwa
Bosi yuko pale kibiashara. Yaani yupo pale anafanya kazi kibiashara, yupo pale anafanya biashara. Sio kwamba yupo pale anapenda Yanga, ni uongo.
Kwa kidogo. Kwanza alomshika mwenzie shati na kumtia ngumi juzi alikuwa ni nani mazoezini?
Mimi nahisi jamaa ndugu yetu wa jirani mwenzetu.
ulivyoona pale
Jirani mwenzetu.
Ukamtia
jamaa inshallah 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 zilikuwa nyingi tu, lakini jamaa huyo alishapani kabisa. Unajua wewe ulishakuwa mkubwa kwenye timu. Ukaondoka wakakufukuza, bado wakurudisha tena uwe pale pale. Yaani wewe ndio swala unaweza kubali nayo kaka.
Ukamtia ngumi mwenzie anasema inshallah.
Yule jamaa mwingine akasema tu inshallah inshallah kama kweli. Na mimi nakwambia kuna uwezekano, mimi siko bwana, kuna uwezekano Jumapili ikawa ndo safari.
Safari ya nani sasa, wote au mmoja?
Inaweza kama mmoja au wote, lakini inaonekana kama ni wote, mimi naona.
Jumapili kuna nini kwani?
Jumapili wewe unajua. Unajua.
Ya Profesa Nabi.
Babu si tupo sisi. Tupo sababu unajua Timu weki tayari kwamba kuna watu tayari wanaanza mazingira watu fulani waonekane sio wazuri kwenye uongozi. Kwa hiyo ili uonekane sio mzuri, ufungwe na Simba, ufungwe na Yanga. Baba matusi utatukanwa. Kwa hiyo ukifungwa na Simba, uweze kusema wewe umefunga Simba afu sio watu wakwambie wewe mzuri, ni uongo. Kwa hiyo ukifungwa na Simba, kina nani tu baba? Kinawaka mapema tu kinawaka. Ule moto kwambia kuna mwanzo kwambia moshi unafukuta. Ndio tutaona moshi baada ya Jumapili, tutaona moshi, tutaona saa moto wenyewe umewaka sasa.
Moto umewaka.
Moto umewaka baada ya Jumapili sasa. Inshallah mimi nipo hapa bro, utanitafuta.
Wachezaji wa Yanga sasa hivi wanaonekana kama ushirikiano hakuna.
Wameanza Mwamnyeto kiwango kimeshuka. Wameanza. Imekuja sasa hivi mara timu kila mtu mkubwa kwenye timu. Juzi ameongea maneno mazuri Mwenye Zahera ameongea maneno mazuri kwamba klabu ya Yanga sio kuposti mpira tu ndo klabu inacheza, hamna. Kuna wakati watu wanakupiga mtego. Kwa hiyo bado klabu ya Yanga kama vile yani inajiongoza yenyewe, tunajiongoza. Yani kuna mtu mmoja tu pale anataka amua tu ndio yeye atoe matokeo ya timu basi, kama yule labda Mayele au labda yule mzee wa magoli ya babu yule Faisal, magoli ya bibi yule. Siku bibi yake ashaloga huko atafunga goli sema dai ni goli kweli. Mara sema ala huyu Faisal huyu akaze Madrid. Bibi yake sasa mambo bibi yake huko. Anasema da huyu sio bongo wa Madrid huyu. Sasa ngoja siku bibi yake asahau huko.
Eh?
Kama hujamkataa. Mimi juzi niliuliza kwani Faisal yupo ile mechi ya Al Ahly, niliuliza kwani Faisal yupo humu ndani? Kumbe yupo, alikuwepo.
Faisal.
Faisal. Lakini baba siku ndo bibi yake afanya vizuri bibi yake huko. Mzee utasema da huyu Faisal au Iniesta? Lakini ndio hivyo bibi yake siku akisahau mambo
Unavyoona pale Yanga. Kuna wachezaji ambao unahisi kabisa wamesajiliwa kimakosa.
Ndio wengi hawajasajili kitimu Yanga. Hawajasajili kitimu. Yaani hawajasajili kwamba tuna malengo gani na timu. Tumesajili kiushabiki. Kwamba Aziz Ki timu fulani anamtaka, tukimta Aziz Ki kiki tayari. Tukimta sijui Bigilima na kiki tayari. Wewe Bigilima anatuambia yeye katakiwa Ulaya huko. Kakata Ulaya kaja Yanga, anatongopea sima maana wa kitoto, anatongopea sima wa kitoto. Lakini angalia Simba, usajili wa Simba wote hujatisha kabisa. Yaani usajili mwaka huu wa Simba wote hujatisha kabisa, hujatisha. Lakini angalia timu inaonekana. Simba wa Yanga mapungufu yao yako wapi? Sio kwamba tu timu nzima tuitoe, tunaangalia mapungufu yako wapi. Basi. Sasa wewe leo hii wewe huwezi kuletea nani yule Malisa sijui Malisa afu kumwekea Shabani Juma ukamwekea nani Kibwana Shomari benchi. Ni uongo. Yaani ni yale yale tu. Au umesema umemtaka Mbole afu unamtoa nani, unamtoa nani, unamwacha nani? Unamwacha nani Ntibazonkiza au unamta Morrison afu unamwacha Ntibazonkiza, kweli si yale yale tu. Kwa hiyo Yanga msajili kiushabiki, sio kimalengo. Yaani mtu aliamua tu mtu fulani kwa sababu nataka kifanye ifanye basi. Na ndio ilikuwa hivyo. Klabu inasajili kama hivyo.
Ilifanya usajili kwamba kulikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa na
Alikuwa mtu anataka kuwa rais Wa klabu.
wa klabu.
Kwa hiyo akaamua nifanye usajili ili mradi hamna mtu mwingine yote ambaye atanipinga nikifanya usajili huu.
Mashabiki na wanachama nini waone kweli hapa kazi ipo.
Ni kweli na amefanikiwa.
Lakini kuna uwanja bwana ameahidi utajengwa Jangwani, uwanja.
Mwaka gani utajengwa?
Sema ahidi mashabiki.
Mwaka gani
uwanja? Na pia kaahidi ndani ya kipindi chake cha uongozi kombe la klabu bingwa Afrika litakuja Tanzania kupitia Yanga.
Bro mpaka au kwanza nicheke ndugu yangu. Da! Mimi miaka 4 asajiliwa kanani miaka 4 asajiliwa miaka 4.
Katika miaka hiyo minne tutegemee uwanja mkubwa wa Yanga wa mashindano, tutegemee pia kombe la klabu bingwa Afrika kuletwa Tanzania na Yanga.
Tutegemee migongano mingi sana. Tutegemee migongano mingi sana, sio kombe wala sio uwanja. Yaani uwanja, yani sisi tunaenda kulala huko. Yeye tuache tuende kulala, maana kama anaota tumwamsha kabisa amke bwana, aende akajisaidia, sija kaja kujichafulia bure huko. Hiyo ni ndoto bro. Yaani hiyo ni ndoto mbali sana.
Haiwezekani.
Bado sana. Kama mpaka leo Simba na sago uwanja, Yanga bado sana. Kwa kuongea mdomoni rahisi kuongea bro. Kuongea mdomoni rahisi. Tunaona tu hata miezi 6 bado. Lakini mambo unajua kuna wakati ishi ni maisha yenu, kuishi maisha yenu kwamba sisi uwezo wetu ni uwezo wetu, tunafanya kwenye uwezo wetu. Tutakuwa taratibu, tutakuwa taratibu. Lakini sasa kukua haraka haraka mwisho wa siku unajikuta wewe kila kitu umekimaliza, afu kunyuma msingi hauna, unadondoka moja kwa moja. Ndio tunakwenda kwa Yanga.
Unakwendea
kwa Yanga.